Na ninamuomba Sonko, Sonko nakuomba 2027 enda utoe ile takataka Mombasa. Sonko, uombe kiti Mombasa, ututolee hiyo takataka.
Halo, we Mike Makarena, we kwanza jifundishe adabu ya kuzungumza. Mbona huna heshima na magavana wetu? Unawaita takataka, unawaita nini, madharau, kitu gani kinakufanya udharau waheshimiwa wetu? Fanya heshima kabisa, jifundishe adabu ya kuzungumza. Hatutaki miraa, tumesema hatutaki miraa. Wewe unalazimisha watu wale miraa? Wewe uza miraa huko mbele kwenu, kuleni nyinyi miraa na pombe, mufule mbali huko. Huna adabu, huna heshima, unazungumza kijeuri, kukosa adabu. Hawa magavana walichaguliwa na wananchi, ni watu waheshimiwa. Wewe nani unawazungumza hawa takataka? Takataka ni wewe na kole kuzaa ndio takataka, pumbavu kabisa wewe, mjinga. Hatutaki miraa, tunasema hatutaki miraa. Basi hiyo maneno ya mwisho. Kuna mmoja katika hawa wazee wa Kimeru, sijui jina lake aitwa nani? Ha? Mike sijui nani, sijui nani, ako ndani ya gari akutukana, amekudharau, ametudharau sisi sote, kwa sababu wewe umepewa kura na sisi. Yeye anapokutukana wewe ameitukana kaunti mzima ya Mombasa, mwisho amekuita takataka. Mimi nimemjibu, nimepiga kifua cha kumjibu kumwambia takataka ni wewe na alokuzaa wewe ndio takataka. Lakini leo Abdul Samad umefanyaje wewe? Sisi tute tumekuwa wapuzi mbele zako. Umepitisha amri yako bila ya ushirikiano wetu, bila ya kutusikiza sisi. Sisi tulikusikiza wewe, sisi tulijitolea kukusikiza wewe, misimamo yako. Sasa wewe umetu let down, umetutupa barabarani.
Sonko, uombe kiti Mombasa, ututolee hiyo takataka. Mtu ambaye afikirii ni kandevu tu kunyoa. Asubuhi unaambia watu miraa isikuje, inaharibu watoto wetu. Badala yeye awache kuleta madawa. Badala yeye asaidie watu wao na ile mamilioni unapewa na serikali. Ha, mimi ni wa ODM. ODM. Takataka. Kwani wewe peke yako ndio ODM? Hata si ni ODM. Lakini tunasema mpaka miraa iheshimiwe. Na hakuna kitu ya tafadhali.
Halo, we Mike Makarena, we kwanza jifundishe adabu ya kuzungumza. Mbona huna heshima na magavana wetu? Unawaita takataka, unawaita nini, madharau, kitu gani kinakufanya udharau waheshimiwa wetu? Fanya heshima kabisa, jifundishe adabu ya kuzungumza.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.